In our country, majority of the farmers, they grow for their own consumption. We have not been supported to make farming really a true business venture. Nobody, or rarely do people, unless you have money, that they would take agriculture as the first option for a business because of the complexities, because of the inconvenience that come with the whole value chain of farming. So we must look at farming from a total value chain. We cannot look at it from just pumping up production. Yes, farmers can grow, but what happens with the marketing? What happens to the processing? What happens to distribution? There must be a complete, I would say, system and institutions that support the total value chain of agriculture. If you look at other countries, how they have positioned their farming, I would say their farming industry, you must have a commercial, I would say, approach to farming. You must look at it as an investment that the government needs to make to ensure the very industry that supports the majority of Kenyans is truly focused on. The government must focus on this to ensure that value chain in terms of storage, in terms of processing, in terms of marketing and distribution. And robust rules and regulations must be put in place to ensure that there is incentives, that there is infrastructure, that there is amenities that will support to ensure the business from the farm gate to the customer is well and properly strengthened and supported to ensure that farming becomes viable. We must make farming attractive. We must make farming an option for anyone to go into and make money. When you talk about opportunities, it's enormous. Because, as I said, first of all, Kenyans themselves, we need high quality food. The market is there. Kenyans require and need high quality food. This is where the market is. Secondly, we have our natural neighbors. We have the Middle East, which is only 5 hours away from us, and they demand all types of farm and food products. So in my opinion, the market is there for our products. The opportunity is enormous. I have mentioned a couple of times in other forums. For example, I recently read on Saudi Arabia News, they are looking for 1 million goats monthly. They are looking for potentially millions of organic eggs daily. They need high quality of vegetables and fruits. This is a continent, it's a region that has the buying power. We're looking for high quality products. Everybody today is looking for high quality food products. We Kenyans can deliver. There is a huge potential. We need to just admit that we have not done what we need to do to take advantage of these opportunities.
Kando na unga wa mahindi kutumika kutengeneza Crips, pia unga huu huweza kutumika kutengeneza aina tofauti ya chips ambazo tutaelezwa na mtaalamu.
Hebu nisomee hii kazi. Tumeshafanya hizi ni cheese sasa.
Ni chips na hizi zingine na herbs and province.
Oh, cheese.
Huwa tuna label ndio iwe rahisi kwa mtu mwenye haji kuona. Hapa inakaa zaidi ya siku 3 na kuendelea, hapo ndio itakuwa sawa kwa kutumika.
Oh.
Baada ya hapo tukitaka kutumia tunatoa siku moja kabla ya kama hii tulitoa jana, siku moja kabla.
Kabla ya kufikia siku 4 ama ya 3. So hii ni
Sasa tulitoa jana yenye tunatumia leo. So
na aina ngapi za chips ambazo nyinyi hutengeneza kutokana na unga wa mahindi?
tuko na flavors 11.
Gani na gani?
Tuko na salted, kuna cheese, kuna pili, kuna moringa, kuna sweet potato, kuna herbs and province, kuna chia, millet na
Na kwa leo utatengeneza aina gani?
kwa leo tulikuwa tunatengeneza potatoes na sukuma. So hii ni potatoes, hii ndio tulikuwa tunatengeneza leo, na hii ni sukuma moringa, hii tunaita sukuma moringa.
So hii ina aina gani? Sukuma moringa, kumaanisha
Iko na hiyo moringa. Hii ni potato na hii ingine ni moringa imechanganishwa na sukuma wiki. Na hii inasaidia sana kwa afya.
ukisema hii ni potato, kumaanisha imechanganywa unga gani na gani kutengeneza
Hii imechanganishwa na mahindi na unga wa mahindi.
unga wa mahindi?
Hii ni mahindi imeshagwa ikachanganishwa na Irish potato, na hii ni mahindi imechanganishwa na sukuma pamoja na moringa.
Tuelezee baada ya kukatwa vipande vidogo vidogo, sehemu inayofuata ni gani?
Baada ya kukata, tuko na fryer, deep fryer hapo. Naleta kwa deep fryer, inapikwa hapo. After kupikwa ndio tunamwaga hapa. Hii ni cheese, so tuna spice, tumia tu mkono. Hasa hapo baada ya kuspice ndio hiyo sasa imemalizika, sasa iko tayari kwa kupakiwa.
And we focused on maize processing initially, where we manufacture maize crisps, and our products are high value. We mainly focus on gluten-free products, products that are free of additives and preservatives, because we wanted to focus on the healthy line of foods and snacks, because we found that in Kenya there was, I would say, a gap in terms of really a supply of high quality, healthy snacks and foods. So we took maize as our base product. However, we use other products such as millet, we use sweet potatoes, we use chia seeds, we use also, I would say we'd like to also maybe also include vegetables and fruits. Currently, we have 12 products that are maize-based.
Kamoja kamoja.
Sasa hii ni cheese, na hii ni cheese ya mahindi, na tuko na types mbili ya cheese. Tuko na ya Irish potato na tuko na cheese plain.
Lakini iwapo serikali ingewekeza katika viwanda aina hizi za kutumia mahindi kutengeneza bidhaa tofauti kama crisps na chips ambazo zina manufaa sana, ajira haingekuwa shida nchini Kenya. La kushangaza, nimeelezwa gunia moja yauzwa shilingi 3,000 sokoni ya mahindi, na gunia moja yaweza tengeneza 10,000 ukiunda crisps na chips.
3,000 ndio ya paketi. So kusema ukweli,
Iwapo ungekuwa mkulima, ungefanya nini?
ingekuwa mimi position ya mkulima, ningesema kuwa heri niuze mahindi yangu itengeneze crisps kuliko kuuza mahindi yangu itengeneze ugali. Kusema ukweli, inaongeza faida. Kwa ile bag moja unapata maradufu na zaidi kuliko ungeuza hii mahindi peke yake itengeneze ugali.
Hii ni faida ya ukulima.
Our production is the rules and regulations, particularly when it comes to packaging.
The packaging in Kenya, I believe, obviously there is good rules and regulations, but I'm not sure that these really are helping the processors. Because if you compare our packaging with imported packaged products, they do not adhere to the same rules and regulations as we have. Because any demand on the packaging, it's a cost to the producer. It is a cost to the processor, because if you need additional information, if you need additional features on the packaging, it's an additional cost, which will be borne by the price, ultimate price of the product. We experience three challenges in terms of legislation, regulations, and also the agricultural industry that is not well developed, is not well supported, is not professionalized in the sense that we get ultimately high quality raw materials.
Kwa kawaida unga wa mahindi huweza kutumika kutengeneza ugali wa kawaida, lakini kutokana na mbinu za kisasa unga huu huweza kutumika kutengeneza chips ama crisps za aina hizi ambazo huuzwa nchi za ng'ambo. Na iwapo serikali ingewekeza kwenye viwanda za aina hizi, mkulima angepata pato nono. Mimi ni Msumba Levis na hiki kimekuwa Kilimo Bora.
This is KTN.